Yeah.
Je, kuna dalili zozote za kusimamisha candidate mmoja kuunganisha hizo opposition?
Hakuna mirengo miwili kwa upande ya upinzani. Mnajua Linda Mwananchi na Linda Nchi, hiyo ni vitengo viwili vya chama cha ODM. Mrengo mmoja uko kwa broad based government. Wale ambao wana resist kuingia kwa broad based government ndio wako nje wanajiita Linda Mwananchi. Wakati siasa ya ODM itakuwa imemalizika, unajua tu hawa tayari wako pande, maana hawataki kwenda kwa broad based. Kama uko broad based, uko kwa United Opposition. Maana kuna mirengo ngapi? Miwili miwili peke yake. So in the fullness of time, wakati vita imekamilika, then sisi na wenzetu wale ambao wanalinda mwananchi tutakaa chini, tutacraft line up ambayo ni nzuri. Na sisi tumesema kila mtu asing'ang'ane kuwa captain, kuwa kiongozi, kuwa flag bearer. Hapana, tuangalie Wakenya wanataka nini. Yeah, Wakenya wanataka nini? For the first time ikuwe ni interest ya Mkenya, sio interest ya Natembeya ama ya Riggy G ama ya Matiang'i ama ya Kalonzo ama ya nani. Interest ya mwananchi. Tukikubaliana namna hiyo, hata hii mambo ya vita haitakuweko. Maana lugha ya Linda Mwananchi na lugha ya United Opposition is the same. Ni kwamba tunataka kukomboa Kenya kutoka kwa hii utawala ya broad base. So kutakuwa na mambo mingi. Na hawa vile umeona hawa tayari tunatembea barabara moja, maana natembea huko, mimi niko kwa upande wa United Opposition 100%, na hawa tunatembea nao kwa United Opposition. Yeah, lakini next year August hakutakuwa upande wa upinzani, tutakuwa tumebadilisha. Wale wengine watakuwa kwa upinzani, tutakuwa ndani ya serikali. Naona?